Sasa hivi Tanzania 70%, naombeni hapa mnisikilize kwa makini, 70% ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yapo kwa vijana wenye umri kati ya miaka 13 hadi miaka 25. Kwa hiyo ukiangalia hii 70% ya maambukizi mapya, maana yake moja kwa moja automatically inalenga kwa vijana au wanafunzi ambao wako mashuleni na wengine ambao wako nje ya shule, lakini inawalenga vijana wa ambao wako kwenye hilo rika. Kwa hiyo sisi kama kamati ya kudhibiti ukimwi, ambaye mimi ndo katibu wa hiyo kamati, tukasema sasa ni muda wa kutoka kwenda kuongea na wanafunzi ili kuwaeleza hali ilivyo na hali inavyoenda, kwa sababu changamoto iliyopo, wazazi au walezi wengi hawana uwezo wa kuongea na watoto wao kuhusiana na haya mambo matatu niliyoyasema. Wazazi wengi huwa wana ile hali ya uoga au wana hali ya kuona aibu. Kwa hiyo wanashindwa kuongea na watoto wao kuwaelekeza kwamba ukifanya 1 2 3 unapata maambukizi ya ukimwi. Ukifanya 1 2 3 unakatisha ndoto yako ya kusoma na mwishowe unashindwa kufikia malengo ambayo wewe kama mwanafunzi unatarajia ufanyaje uyapate. Kwa hiyo niko na timu yangu, nitawapa moja moja, atakuwa anajielezea, anajitambulisha, lakini pia atakuwa anatoa elimu kwa kile ambacho yeye kama yeye amejiandaa. Ombi langu kwenu wanafunzi, moja, muwe makini kusikiliza na hiki kitu ambacho kinakuja kufundishwa kwenu. Lakini jambo la pili, mukawe mabalozi wazuri kwenye jamii yetu inayotuzunguka. Elimu hii utakayopata leo, basi ukawe mfano mzuri. Kama una rafiki yako ambaye hasomi, yuko nyumbani, unapokutana naye jaribu kumwelekeza hichi kitu ambacho umekipata. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu, hii elimu utakayopata hapa jitahidi ukaifikishe kwenye familia. Ongea na ndugu yako, ongea na baba, ongea na mama, ongea na mjomba, kwa sababu changamoto iliyopo hasa sisi ambao tunaishi mazingira ya mjini, unakuta chumba kimoja anaishi kaka, dada, labda mgeni ametoka kijijini naye atawekwa na nyinyi. Hapo ndipo panapoanza mambo ya ukatili wa kijinsia na mambo mengine. Kwa hiyo inatakiwa uwe balozi mzuri wa kupinga mambo ya ukatili ili tuweze kuwa mashujaa wa leo, wa kesho na miaka ijayo. Kwa hiyo mimi niwaombe wanafunzi msikilize kwa makini, na kama kutakuwa na maswali mawili matatu mtaweza kuwauliza watu ambao watakuja kutoa hiyo elimu. Lakini lengo nawaombeni hii elimu muichukue kwa umakini sana.
Ukimwi ni nini? Na VVU ni nini? VVU najua wote mnafahamu ni virusi vya, na ukimwi ni upungufu wa kinga. Yes, na ndio maana tunasema ukimwi sio ugonjwa, si ndio? Kwa sababu ukimwi ni upungufu wa kinga. Yes, ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo wewe ukimnyanyapaa mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ni sawa na sisi tukimnyanyapaa mtu mwenye ana upungufu wa vitamini C. Right? Kwa hiyo mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anahitaji kupendwa, anahitaji ushirikiano na vitu vingine kama hivyo. Sasa nitaenda direct. Mambo gani yanachangia mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi? Nadhani mnanisikia eh? Si mnanisikia wote? Okay. Sasa cha kwanza kabisa kinachosababisha kwa vijana, sawa? Cha kwanza ni kuchangia vitu vyenye ncha kali na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya. Cha pili, vitu vyenye ncha kali hamvifahamu? Moja ni sindano, kisu, nyembe na vitu vingine kama hivyo. Kitu kingine kibaya na kibaya zaidi, sawa? Kufanya ngono zembe. Ngono zembe ni zipi hizo? We unatanua mdomo kwani ufahamu? Ila mimi najua hapa hakuna anayefanya, si ndio? Hakuna anayefanya. Ngono zembe ni kitendo cha kufanya mapenzi na mwanamke bila kutumia kinga au kufanya mapenzi na zaidi ya watu wawili, sawa? Unakuwa una wapenzi wengi. Ngono zembe pia ni kitendo cha mtu kufanya mapenzi na mwanaume katika umri usio sahihi, sawa? Katika ngono zembe ndo sehemu mojawapo ambayo watu wengi wanakwamisha ndoto zao, kwa sababu ukipata mimba katika umri wa chini ya miaka 18, trust me, aliyekupa mimba hawezi kukuoa, sawa? Hawezi kufanyaje? Yaani hiyo piga ua garagaza, hawezi kuja kukuoa. Alafu na kama ulikuwa na lengo la kuja kufunga harusi ambayo itakuwa na heshima, sawa?
Heshima inapungua kwa sababu atakupokea, huyu alikuwa tayari amesha nani. Umeelewa? Hautakuwa una heshima. Kama hauamini, sawa? Niambie ni wangapi ambao walipata mimba wakiwa shule, sasa hizi wanaishi na wale wanaume waliowapatia mimba? Nani? Nani mmoja wapo nitajie? Hayupo, si ndio? Kwa hiyo inatakiwa ujichunge. Dalili za magonjwa ya tatizo dalili za maambukizi ya virusi vya ukimwi, sawa? Mojawapo ni kupata homa za mara kwa mara, kukohoa zaidi ya wiki mbili, kikohozi kikavu zaidi ya wiki mbili, sawa? Nyingine kutokwa na utando mweupe mdomoni, sawa? Nyingine ni kuvimba tezi, kutokwa na vidonda mdomoni. Unaweza ukasema mwenzangu huyu ananyonyoka nywele, sasa hizi ana maambukizi. It's not true. Sawa? Unaweza ukanyonyoka nywele kwa sababu una unyafuzi, una kiriba tumbo na magonjwa mengine, sawa? Mwingine ana magonjwa ya nywele, sawa? Anatoka mapunye kichwani, ukipuliza nywele nywele zinatoka. Sio kwamba nini? Sio kwamba ni ukimwi. Sawa, nitaenda direct kwa nini watu wengi wanaogopa kupima maambukizi ya virusi vya? Mojawapo wanaogopa kutengwa na jamii. Sasa kama tumeshakwambia tayari mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hana ugonjwa lakini ana upungufu wa kinga. Virusi vya ukimwi vikiingia mwilini vinaenda kushambulia seli hai nyeupe za CD4, sawa? Ukichelewa kuchukua hatua, sawa, na ukishindwa kuzingatia matumizi sahihi ya dawa, vile virusi vinaingia kwenye ubongo, vinaenda kuletea ugonjwa unaitwa cryptococcus, sawa? Unakuwa kichaa, sawa? Yeah. Usipozingatia, lakini ukizingatia utabaki salama na utaendelea kutimiza ndoto zako kama wanavyotimiza we. Yeah. Lakini tunahitaji kuwapa ushirikiano, wanahitaji kupendwa, sawa? Moja, kwamba wanaogopa kutengwa na nini? Na jamii, si ndio? Kitu kingine, wanaogopa kupoteza mahusiano yao ya ndoa, mapenzi, labda na mchumba na nini, kwa sababu anajua nikimwambia huyu mwenzangu mimi tayari na maambukizi, anasema bye bye ndugu yangu, unijui mimi sikujui. Sawa? Lakini kuna ndoa ya mtu mwenye maambukizi na mtu asiye na maambukizi na wakaishi bila kuambukizana. Sawa? Ndoa hiyo inaitwa discordant couple. Nani aisha kusikia? Hakuna. Ya, mnaweza mkaishi msiambukizane hivyo virusi na mkabaki salama na mkazaa watoto walio salama, sawa? Kwa sababu kama ukiwa mjamzito unatakiwa kwenda kuhudhuria kliniki na inatakiwa uende na mwenza wako, na hapo ndo wanaume wengi wanakimbia. Sawa? Ukienda na mwenza wako, ukienda kupima ukigundulika na maambukizi, tayari unaanzishwa matumizi ya dawa na utapewa ushauri na saa namna gani ya kuishi katika hali hiyo, sawa? Matumizi ya dawa za ARV, sawa? Ambayo yatakuongezea wewe kinga ya mwili. Tumeona igizo lililofanyika hapa, si ndio? Ukimwi hauwezi kumtambua mwathirika wa ugonjwa virusi vya ukimwi kwa kumtazama kwa macho, sawa? Ukishatambua kwamba mimi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimi sina maambukizi ya virusi vya ukimwi, cha kwanza unachotakiwa ukifanya ni kuzingatia kanuni za afya zote ambazo zimewekwa, sawa? Acha kufanya ngono zembe, una wapenzi saba, Ashura, sui Mwaisa, sui nani, achana naye, sawa? Achana naye. Mnanisikia? Kama kuna mtu anakuambia nakupenda, my friend, utacheka sasa hizi, lakini kesho utanikumbuka. Siku ambayo unaanza kuhangaika kutafuta chumba cha shilingi 20,000 cha giza, alafu aliyokupa mimba hayupo, ndio utakumbuka kuna jamaa alisema kitu fulani fulani fulani. Nakwambia mimi kwa sababu nime experience hiyo kitu, sawa? Mimi wazazi wangu wenyewe ndio ilikuwa funzo la kwanza, sawa? Nimeishi kwa watoto yatima, sawa? Nimeng'ang'ana kujisomesha, nimefanya mpaka houseboy, sawa? Nisome. Chanzo nini? Hivyo. Kwa hiyo nakwambia kitu ambacho tayari mimi kimenikuta. Umeelewa? Lakini saa hizi nipo hapa. Nimemaliza form 4 nikapata scholarship South Africa, sehemu inaitwa Durban. Kama watu wanafuatilia timu ya vijana Royal Am. Nimeenda nimecheza pale, nimepata timu Kenya. Nimeenda nimecheza huko. Mimi naimba muziki pia. Lakini kitu kimoja huwa unatakiwa ufanye kila kitu kwa wakati wake. Kwa hiyo mimba za utotoni zinasababisha kitu ambacho mnaleta watoto wa mitaani wengi. Sawa?
Inatakiwa mjikinge pamoja na hayo, si ndio? Ukimwi ni hatari kwa wale wapenzi wa hip hop na R&B tutazifanya hapa saa hizi. LY ulikimbia na wajinga kakwambia dance utatoka ukipata mimba pia uso tutatoka na maisha ni kamali kwa muda ilotambua, usiuze vitumbua somo tatu sua kwa sababu ya elimu naweka kiburi kando nanyoosha na michapo sichanganye mikologo sula itakuwa kinyago kichanganya na mikogo ndo mama yangu wa kambo. Ukimwi ni hatari unaua, ukimwi ni hatari unatisha, ukimwi ni hatari, ukimwi ni hatari, ukimwi ni hatari, ukimwi ni hatari. Tukafanya nini? Tukapime kila miezi 6 au 3, tujikinge.